Jumapili ya kwanza mwezi wa saba. Sante kwa sababu Bwana umesema wakusanyikapo wawili ama watatu kwa jina lako upo katikati yao. Tunatambua uwepo wako na Mungu, tunakutukuza na kusifu kwa sababu tunajua mapenzi yako yatatimizwa kati yetu kwa jina la Yesu. Sante kwa kila uliyemsaidia kufika hapa. Baba, ninajua wapo ambao wamehangaika, wapo ambao Bwana wamevunjwa moyo, wamekatishwa tamaa, lakini wameshindana na kila namna ya upinzani na hatimaye wamekuja. Na kwa sababu wamekuja, Mungu, ninaomba udhihirisho wa nguvu, utendaji wa nguvu, mamlaka ya Kristo ikadhihirishwe na kutenda mambo makubwa katika kila maisha kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu daima kanisa umelijenga juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Nami ninaamini kila aliyeko hapa ambaye ni sehemu ya kanisa umemjenga juu ya mwamba na mlango wa yote wa kuzimu utamshinda kwa jina la Yesu. Baba, sema nasi katika majira haya na ututie moyo, utuhimize, ututegemeze, tuzidi sana kwa hodari katika maisha ya imani. Sante kwa sababu yule uovu, yule asi, shetani hana mamlaka jawa yote mahali hapa, kwa sababu Bwana ninajua upo hapa na umetamalaki. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tukae watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu ni KUIKABILI DHORUBA ILI KUFIKA NG'AMBO YETU. KUIKABILI DHORUBA ILI KUFIKA NG'AMBO YETU. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Luka sura ile ya 8 mstari wa 22 hadi mstari ule wa 36. Luka sura ile ya 8 mstari wa 22 hadi mstari ule wa 36, maandiko yanasema hivi: Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi, kwa sababu alikwisha kutamka na tuvuke. Kwa hiyo hapa pana jambo ambalo lilimpa Kristo mashaka kwamba hatutofika, na ndio maana alilala. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hali ya hatari. Wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakaogopa, wakaamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Mstari wa 29, kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu. Akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakamwingia nguruwe, wakawaingia nguruwe, nalo kundi lile likateremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea.
Wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaomba uniazime masikio yako na uwe macho. Bwana asifiwe. Tupo kwenye nusu ya pili ya mwaka. Tumeanza Januari ya sehemu ya pili. Mwezi wa sita nilipokuwa juzi nilipokuwa hapa nilisema tumemaliza Disemba ya nusu mwaka. Sasa tuko kwenye Januari ya nusu mwaka, Julai. Na yote yaliyotokea sasa hivi, kuna mambo mengi yanazungumzwa, mambo mengi yanatamkwa, mwaka utakuwa mbaya, mwaka utakuwa hivi na vile na kadhalika. Kwa maneno mengine, kuna tufani mbalimbali, zingine zinainuliwa na watu wa kawaida, zingine zinainuliwa na shetani, zingine zinainuliwa na yaliyotokea. Kwa ni jambo la msingi kwa wewe kuwa makini, kwa sababu kama miezi hii itakuwa ni miezi ya baraka kwako, au tufani yoyote itakapokuja utakuwa na ushindi, ni kwa sababu unaelewa na unasimama juu ya msingi ambao tunakwenda kuutazama. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu waliambiwa na Yesu, na tuvuke twende ng'ambo. Huyu ndiye ambaye Biblia inatuambia hakuna kilichoumbwa pasipo yeye. Kwa maneno mengine, neno lake ni neno ambalo hakuna anayeweza kutengua. Akishatamka imekwisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shetani alijua kwamba hapa yupo Yesu na wale wanafunzi 12, baadhi yao ndio waandishi wa Agano Jipya. Kwa hiyo alijua nikizamisha chombo hiki nazamisha lulu, vitu vya msingi mno vya maana. Na ndio maana aliinua hilo dhoruba, na hawa walikuwa ni wazoefu, na wataalamu wanatuambia zile dhoruba hazikuwa za kawaida. Ndio maana walilia, ni watu wazima, walikuwa wameshazoea kusafiri, lakini walilia kwa sababu haikuwa tufani ya kawaida. Kwa maneno mengine, tufani ile ni tofauti na ya Yona mpaka anazamishwa kwenye maji. Shetani alijua hawa wakishafika upande wa pili, wakifika ng'ambo, yule Mgerasa anafunguliwa, mji ule unabadilishwa. Kwa sababu ndio maana mapepo alimwambia Yesu, usitufukuze ovyo ovyo, hapa ni kwetu, tumeweka himaya. Yesu akamaliza ile kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo dhoruba yoyote tunapokutana nazo, mambo machache nataka uwe unazingatia. Jambo la kwanza, ujiulize hilo dhoruba inatokana na nini? Kwa sababu dhoruba inaweza kutokana na maisha yako. Yona alielekezwa na Mungu aende Ninawi, alienda sehemu nyingine, akapanda chombo, dhoruba ikaibuka. Wakahangaika we, baadaye ndio inakuja kujulikana Yona ndio chanzo, wakamtupa kwenye maji kule, akamezwa na yule nyangumi, akatubu, Mungu akamrudisha. Kwa hiyo Yona alipata dhoruba, lakini na wale waliosafiri naye walipatwa na ile dhoruba. Kwa sababu gani? Walikuwa na mtu ambaye anamkimbia Mungu. Kwa hiyo ukishaona wewe maisha yako yako vizuri, pia uchunguze watu ambao wanakuzunguka, watu ambao wapo karibu na wewe, kwa sababu wanaweza kusababisha dhoruba ije kwenye maisha yako kwa sababu ya kumhifadhi mtu ambaye anamkataa Mungu, anamkimbia Mungu, na si kwamba unamuonya au unachukulia kawaida, ni jambo la hatari. Lakini pia dhoruba inaweza ikaja kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya kukataa ushauri. Paulo mtume kwenye Matendo ya Mitume sura ya 27 wakiwa wanaelekea Rumi, alitoa ushauri, jamani tufanye 1 2 3, wakapinga na dhoruba ikashuka. Paulo naye ilimsumbua, lakini kuna hasara waliipata kwa sababu ya kukataa ushauri. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu ni lazima uwe makini na maisha yako, watu wanayekuzunguka, ushauri unaoupata, hata watu ambao unajitisha chini yao. Niko chini ya mtumishi fulani, niko chini ya huduma fulani. Lazima uwe makini sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo shetani anaweza kavifanya na vikaweza vikaleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kuwa makini, tusiwe kama Yona ambaye alikuwa ni nabii anayemkimbia Mungu na hatimaye tufani au dhoruba ikashuka. Lakini pia tusiwe ni watu ambao tunakataa ushauri wa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Daima nimesema mtumishi wa Mungu akisoma andiko akasema maandiko yanasema hivi, usiseme mchungaji naye kazidi, amesoma tu. Mwenye maandiko haya anaitwa Mungu, yupo mbinguni na hajafa.
Bwana asifiwe. Kwa andiko likiwa gumu, ushauri wangu wa bure nawaambiaga watu, we nenda kwa Mungu, mwambie Mungu andiko hili ni gumu, atakupa neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unapaswa kuyatazama na kuyafanyia kazi kwenye maisha yako. Na ukishayafanyia kazi au ukishakuwa na uhakika, Yesu anaposema na tuvuke twende ng'ambo, nimekwambia hakuna kilichoumbwa pasipo yeye, lakini naenda mwendo wa ziada. Huyu ndio Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Anaposema tuna hiyo shaka tunaipata wapi? Tunaipata shaka kwa kupunguza ule uwezo wake. Kama hapa tulipokaa, mtoto mdogo akisema kuna hatari sehemu fulani, tunasema ah, mtoto mdogo huyu. Akija mzee Makunga akasema kuna hatari sehemu fulani, wote tufanye nini? Tunaanza kuondoka. Wanasema uzito wa neno mara nyingi unaendana na hadhi ya anayesema lile neno. Sasa Yesu akisema na tuvuke twende ng'ambo, biashara kwisha. Bwana asifiwe. Ni wajibu wako, wajibu wangu kuamini, kutulia, kukubali na kukaa kwenye kile chombo. Mara nyingi tutapata shida kama tutatoka kwenye chombo ambacho Yesu amekiandaa na yuko mle, hata kama amelala. Tulia mle, kaa kwenye chombo mpaka kifike anaposema Yesu kifike. Usianze kutazama nayo yaona huko nje, kule kuna lile pale inaendelea ile. Kama Yesu yuko hapa, nakaza mwendo nifike mbingu. Yaani we kaza mwendo wa kukaa pale na Yesu. Bwana asifiwe. Yaani nguvu zako zote wekeza hapo, kwa sababu yupo Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe. Kwani lazima kila anayeitwa mwana wa Mungu, dhoruba yeyote inayokuja kwenye maisha yako isikuyumbishe. Na dhoruba inapokuja kwenye maisha yako na uko sawa sawa, ujue kuna kitu unakwenda kufanya ng'ambo ya pili. Bwana asifiwe. Lolote linaloinuka kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye masomo, linainuka mpaka watu wanasema he, sijui kama atatoka. Tulia pale. Bwana asifiwe. Tulia na uwe mtulivu kwa namna ya kipekee, na hata akifanya nini shetani akanguruma huku na kule, kwa sababu umetulia, maelekezo yote anayoyatoa Yesu utayapata barabara. Usipotulia hautoyapata. Bwana asifiwe. Na kuondoka pale alipo Yesu siyapate maelekezo, utapata shida. Ndio maana Tomaso alipata shida kwa kuto kutulia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tunakwenda kwenye muhula wa pili. Huu mwaka hujaisha kwanza kutangaza kwamba ni mwaka mbaya, bado. Na Jumapili iliyopita nilisema tunahitaji sekunde hii moja, meza inaweza kugeuka. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaye Mungu asiyeshindwa. Bwana asifiwe. Na ni wajibu wetu kama kanisa, dhoruba mbalimbali ambazo tumezipitia, tutazipitia, wajibu wetu tuchunguze maisha yetu na tuwe makini. Na mara nyingine dhoruba zitakuja wakati ambao hautarajii na utegemei. Soma kwenye Marko sura ile ya 4, Yesu amekwenda kuomba, anarudi kwa wanafunzi wake, kile chombo chao kinawasumbua. Biblia inasema ilikuwa ni zamu ya 4. Kwa maneno mengine ndio ilikuwa giza totoro. Kwa hiyo hata Yesu hawakumtambua. Yesu anakuja kwenye Biblia ya Kiswahili unasema waliona kama ni kivuli. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema it was more like a ghost. Yaani walishindwa kumtambua kwa sababu ya giza, lakini tayari hofu ndiye siye. Na Biblia inasema kidogo hawapite, lakini akatulia. Bwana asifiwe. Na wewe Yesu hatokupita. Lazima usike na maisha yako. Ili mradi umempa Yesu maisha yako, unamtegemea Yesu. Yesu atahusika na maisha yako kwa jina la Yesu. Kipengele cha kwanza, njia ya kuiendea katikati ya dhoruba. Unajua wanadamu lazima tukubaliane jamani, dunia hii ina mwenyewe. Bwana asifiwe. Yupo aliyeiumba. Hata wangekataa wazungu bilioni 1 au bilioni 7, hata dunia nzima ingekataa kwamba Mungu hayupo, yupo. Na ameweka njia zake katika maeneo mbalimbali. Na nitakuonesha mfano mmoja mzuri sana. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, hapakuwa na njia kwa macho ya kawaida. Walikuwa wanahaha. Mungu anamwambia Musa, songa mbele. Mungu alijua njia ipo. Wakati ninaumba, Nilisema bahari ya Shamu hii, miaka kadhaa inayokuja wana wa Israeli watapita hapa. Ngoja nikuoneshe. Zaburi 103. Zaburi 103. Tunasemaga atafanya njia, njia zipo, anazifunua tu kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Yeye anazijua zilipo. Zaburi 103 mstari ule wa 7 anasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Musa alijulishwa na Mungu njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Kwa maneno mengine, Musa alikuwa anapewa maneno ambayo ni vigumu kubisha. Mungu anamwambia pale kwenye bahari pale, songa mbele, na moyoni mwake anakuwa na amani, anasogea. Wana wa Israeli wanasubiri show, tutaona, tutaona, na kweli waliona. Kwa hiyo njia ambazo Mungu ameziweka atazifunua kwetu tunapokuwa bado tumebaki na yeye na tumetulia. Hata kama dhoruba imeinuka kubwa kiasi gani, tulia. Kuna njia Mungu ameiweka hapo hapo ulipo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasemaga, mimi nitaondoka Afrika, maisha magumu, nitaenda Ulaya. Utaenda kila unakotaka kuenda. Kitaalamu tunasema there are no greener pastures, there are only places of your fruitfulness. Hakuna mahali ambapo tu kuna ubichi. Kuna mahali ambapo Mungu amepachagua ambapo ndio pa ustawi wako. Hata kama dhoruba itainuka, Mungu akishaamua, wewe utastawi Misri, utastawi Misri. Wewe utastawi Babeli, utastawi tu. Wewe utastawi Kanani, utastawi tu. Kwa sababu hakuna anayeweza kutengua hiyo kauli. Kwa hiyo yoyote ambaye anatokea anainuka, kumbuka andiko hili kwamba Mungu anawajulisha watumishi wake njia zake, lakini matendo yake utayaona. Wanamsikiliza mtumishi anasema mengi yamefanyika na bado yatafanyika hapa. Ndio kwanza kumekucha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uelewe na uamini hilo, kwa sababu shetani daima atataka kutikise na kukutisha, ili ukitaharuki ndio utaruka kwenye chombo unaenda kwenye maji. Yesu, na mimi nije kama yule mtu wa Mungu. Yesu anamwambia njoo. Anaanza hatua ya kwanza, ya pili, anaangalia, hey, binadamu amewahi kutembea kwenye maji? Ndio, binadamu mwenye Mungu ndani yake atatembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Kwa sababu Luka inaniambia, Marko sura 4 inaniambia alianza kutembea juu ya maji na wanafunzi wakamuona kwa macho yao, walitia shaka tu, ndiye siye. Na baadaye aliwaambia tulieni, ndio mimi. Unajua maana yake? Tulieni ndio mimi, mtuliza bahari. Tulieni ndio mimi, Mwokozi. Hapa haipotei roho. Tulieni ndio mimi, mponyaji wa magonjwa yote. Kwa taarifa yako, kwa Yesu hakuna tofauti kati ya kansa na malaria. Yeye anaponya yote, wala shughulishwi na hiyo jina, kwa sababu amepewa jina lipitalo majina yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utulie kwenye chombo ambacho Bwana yumo humo, kwa sababu kuna njia ambayo mwenyewe anaijua na ataiendea. Bwana asifiwe. Unatuliaje kwenye chombo? Marko sura ile ya 6. Tazame mambo machache pale. Nataka tupate muda pia wa kuomba kwa pamoja. Marko sura ya 6 mstari ule wa 47. Marko 6:47. Biblia inasema hivi: na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari. Bwana asifiwe. Akitembea juu ya bahari. Bwana asifiwe. Akataka kuwapita, nao walipomuona anatembea juu ya bahari walidhani. Haya ndiyo matatizo ya wengi. Nadhani hapa hatutoki, nadhani hapa hatutoboi, nadhani. Acha kudhani dhani. Bwana asifiwe. Muamini Mungu tu. Bwana asifiwe. Nadhani maombi haya mchungaji nafikiri sasa hivi hayajibiwi. Acha kudhani dhani. Bwana asifiwe. Biblia inasema muamini Mungu na watumishi wake ndipo mtakapofanya nini? Mtakapothibitika. Bwana asifiwe. Walidhani ya kuwa ni kivuli. Sio kivuli huyo mpendwa, ni Yesu. Walidhani ni kivuli, wakapiga yowe. Sasa kama unaona ni kivuli, kwa nini unapiga yowe? Huyu Kuchanganyikiwa, kutaharuki, wakadhani ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni. Na mimi nimekuja kuambia changamka, mwaka ndio anaanza kuchanganya. Yaani mwaka utakuwa ni mwaka wa tofauti. Bwana asifiwe. Changamkeni, ni mimi, msiogope. Akwambia tu changamkeni, akatulia. Changamkeni, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Bwana anapokuja kwenye nyumba yako, kwenye chombo chako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, lazima upepo ukome. Labda kama hujamruhusu apande sawa sawa. Akipanda sawa sawa, lazima chombo kinatulia. Kwa sababu gani? Hiyo njia ni rasmi. Kama hiyo njia sio rasmi na haipo, Yesu hawezi panda kwenye hicho chombo angeambia, na nyinyi mnahangaika kwenye maji, turudi kule. Lakini kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, ule wimbo ule, waimbaji muwe mnapokea hizo nyimbo. Bwana asifiwe. Yeye ni Bwana mabwana na hakuna linalomsumbua. Kwani lazima uwe ni mtu ambaye daima unatafuta kutulia na Bwana, kwa sababu hakuna njia ambayo inaweza ikamshinda. Njia zote alizoziweka anapotaka zitumike kwa wakati sahihi, lazima zitumike. Bwana asifiwe. Isaya sura ile ya 40. Isaya sura ile ya 40 mstari wa 27 hadi 31. Isaya sura ile ya 40. Hata kama tufani itainuka ya namna gani, uwe mtulivu, baki na Bwana. Usianze kukimbizana huku na kule, utapoteza muda wako tu. Tulia kwa Bwana. Isaya sura ya 40 mstari wa 27. Mbona unasema e Yakobo? Mbona unanena e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, waongezea nguvu, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema utulie, umngoje Bwana. Tulia tu, mngoje Bwana katika maisha yako, kwa sababu hata dhoruba zinapokuja hizo utapewa mbawa, utapanda juu kama tai, utapiga mbio wala hautochoka, utakwenda kwa miguu wala hautazimia, kwa sababu unakwenda katika njia ambayo Mungu ameichagua. Unakwenda katika njia ambayo Mungu ameipa kibali, haitokuchosha. Hata kwa wanafunzi inazungumzaga, mitihani inatungwa na binadamu aliyeko duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ukikaa naye sawa sawa, anakurudisha kwa enzi za kina Yusufu Misri, anakurudisha kwenye enzi za kina Danieli kule Babeli, unaoteshwa mtihani tu.
Amen.
Hata usipokubali inatokea. Unaoteshwa mtihani na majibu, unaoteshwa. Ndio kwenye mtihani unakutana na, kwa sababu umetulia na Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo haina maana usisome, usome. Kwa sababu kama utaoteshwa na usomi, ukiamka ukumbuki kitu. Ile ndoto ile hesabu ile. Sababu hausomi. Lakini kama unasoma unaamka tu, unaishusha yote na jibu lake. Kiingia kwenye mtihani unakutana nayo, copy and paste. Bwana asifiwe. Kwani lazima watu wa Mungu miezi hii 6 iliyobaki usiungane na dunia kuutangaza huu mwaka kuwa mwaka mbaya. Bwana asifiwe. Tufani imepita. Kama raia namba 1 ambaye amejitolea mwanga na kutangaza kwamba hali ni shwari, wewe uliye na imani unaunganaje na watu wa dunia kusema mwaka huu mbaya? Mwenye imani kabisa. Paulo anasema ni kitu gani kitakachotenga na upendo wa Mungu? Korona ikutenge na upendo wa Mungu? Ni dhoruba imeshapita. Bwana asifiwe. Lazima uinuke kwa namna tofauti na uwe na moyo mkuu. Hayo maisha ni ya kwako. Mafanikio unayotafuta ni ya kwako. Mtaalamu mmoja anasema, yani wewe ukiishi maisha matakatifu, maisha ya haki, maisha ya utulivu, ukasababisha amani iwepo, mnufaika namba 1 wa hizo baraka ni wewe.
Yaani Mungu humpunguzii chochote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulia kwenye hiyo njia ambayo Mungu amekuwekea. Tulia kwa hao watumishi ambao Mungu amewafanya wawe karibu na wewe. Usianze kukimbizana na Yona. Yona ana shughuli ya kurudi kwa muumba wake. Asiporudi kuna madhara makubwa. Na tunamshukuru Mungu Yona alirudi. Bwana asifiwe. Kwa lazima tuwe ni watu ambao tuna utulivu wa namna ya kipekee wakati ambapo dhoruba zinainuka, na tutulie na Bwana. Mchungaji Abiuda anaimba ule wimbo, tulia kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ni muhimu mno. Jambo la pili, uwepo wenye nguvu wa mfalme wakati wa kupita kwenye dhoruba. Uwepo wenye nguvu wa mfalme au Mwokozi tupitapo kwenye dhoruba. Tunapopita kwenye dhoruba, wapendwa, tunahitaji kuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Bila uwepo wa Mungu, shida ikijitokeza ni rahisi, kama nilivyosema, kuruka kwenye chombo ukajivunja miguu, ukapoteza baraka yako, ukapata hasara. Lakini ukijua ya kwamba unaye Mwokozi, umempa Yesu maisha yako, amekusamehe, anakaa ndani yako, haupaswi kuwa ni mtu ambaye unapapara, unataharuki sana, kuna hili limejitokeza hili, una panic. Yaani hakuna tofauti kati ya wewe na watu wa dunia ambao hawana Mungu. Kuna shida. Lazima kuwepo na tofauti. Hata kama hali ni ngumu kiasi gani, lazima kuwepo na tofauti kwa sababu unaye Yesu kwenye maisha yako. Marko sura ya 6. Marko sura ile ya 6 mstari wa 50. Marko 6:50. Tunaambiwa pale, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika, mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Bwana asifiwe. Huo ni uhakika, maneno ya Yesu mwenyewe. Changamkeni, msiogope. Ndiyo dhoruba ipo, lakini msiogope kwa sababu mimi nimetamka, na tuvuke twende ng'ambo. Ng'ambo tutafika tu. Nasema ng'ambo tutafika tu. Disemba tutaiona tu, kwa sababu kama Bwana ametupa neema na Mungu anaendelea kutupa neema na muamini Mungu, lazima tufike ng'ambo. Kwa sababu gani? Kuna kazi ya kuifanya kule ng'ambo. Mstari wa 51, akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Bwana asifiwe. Nasema upepo ukakoma. Bwana asifiwe. Wakashangaa sana moyoni mwao. Kwa hiyo Yesu anapopanda kwenye chombo chako lazima kitulie, kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu nani anayeweza kuwa mpinzani wa Yesu? Mungu hana mpinzani. Bwana asifiwe. Yaani Mungu hana mpinzani. Hao watu wanasema sijui nini, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Subiri mwisho wao. Na ukipata nafasi kagugu, andika tu atheist, the last days of atheist, utasikia wanavyohangaika. Mwingine anakuambia yani najuta maisha yangu yote kumkataa huyu ambaye sasa nakwenda kuonana naye milele na milele, na sidhani kama nitapata nafuu. Anahisi kabisa hakuna uwepo unayempa uhakika kwamba anakwenda kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima katika maisha haya tuhakikishe tuna uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Lipa gharama, maombi, omba, funga, funga, soma neno, soma neno, kemea dhambi, kemea dhambi kwenye mwili wako, jiombee, hata kujiwekea mkono. Mawazo ya ajabu ajabu, toka! Omba hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu una mambo mengi ya msingi ambayo yanatokea hata pasipo wewe kujua. Kwa hiyo ni lazima ulipe gharama ya kuhakikisha kwamba uwepo wa Mungu unakuwa kwenye maisha yako. Yohana sura ya 6 mstari wa 20 na 21. Yohana 6, unahitaji uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Katika maisha tuliyo nayo, bila uwepo wa Mungu unaweza ukahangaika sana. Yohana 6 mstari ule wa 20 anasema, naye akawaambia ni mimi. Yaani anawapa uhakika, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikiria nchi waliokuwa wakiendea. Bwana asifiwe. Wakampokea, akapanda na wakafika ng'ambo. Bwana asifiwe. Sijui unataka uifikie ng'ambo ipi. Nimekuja kukuambia unahitaji uwepo wa Mungu kwenye chombo chako. Unahitaji uwepo wa Mungu kwenye ndoa yako.
Unahitaji uwepo wa Mungu kwenye biashara yako. Unahitaji uwepo wa Mungu kwenye miradi mbalimbali unayoifanya. Bila uwepo wa Mungu, wapinzani ulio nao na hauwaoni wanalipa gharama mbalimbali za ajabu ili kukudhuru. Kwa hiyo usicheze na kutumisha ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Wengine wanalala makaburi ili tu wakuroge. Wengine wanavunja nazi, wengine wanahangaika na mayai visa, mambo tele. Wewe unahangaika na kitu gani? Kitu gani unachokifanya ili uwepo wa Mungu uendelee kukaa kwenye maisha yako? Lazima ulipe gharama na ujitoe, kwa sababu Yesu anapokuambia usiogope ni mimi, amekupa uhakika. Yeye ndiye mwokozi wako, yeye ndiye mponyaji wako, yeye ndiye anayekutegemeza, yeye ndiye anayetuliza bahari. Na kwa sababu hiyo una uhakika utaifikia hatima yako. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 20. Matendo ya Mitume, twende pale 27. Matendo ya Mitume 27:20. Anasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, wamehangaika wakina Paulo, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Paulo huyo. Mstari wa 21, na walipokuwa wamekaa wakati wingu, na walipokuwa wamekaa wakati mwingu bila kula, walipokaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na na uwepo wa Mungu na naamini kwamba Mungu anafanya mambo makubwa, na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Bwana asifiwe. Mstari wa 22, sasa nawapeni shauri, mwenye uwepo wa Mungu, mwenye nguvu ya Mungu ndani yake. Paulo mwenye roho wa Mungu sasa anatoa ushauri, anasema iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye ni mwabudu alisimama karibu nami. Kwa maneno mengine, yupo hapa pamoja na dhoruba hii kupiga huku na kule, malaika yupo na Mungu amecheki kila kitu. Sasa nawaambia nyie msiamini. Bwana asifiwe. Mambo machache tunayaona hapo. Jambo la kwanza, Paulo alikuwa naye Yesu, na ndio maana Yesu alimtuma malaika. Sasa hapa malaika, nenda kazungumze na Paulo usiku huu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana na wewe nimekusisitizia uwe na Yesu kwenye maisha yako. Lakini pili, Paulo alijua namilikiwa na Yesu, mimi ni mali ya Yesu. Kama mimi ni mali ya Yesu na alilipa gharama, alidharauliwa, alipigwa, aliteswa mpaka akaenda msalabani, akafa, akafufuka na akawatuma mitume waje kuhubiri. Anawezaje kuruhusu dhoruba tu imalize maisha yangu hivi hivi kirahisi? Kwa hiyo anatambua hayo yote kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yake na uwepo wa Mungu upo kwenye maisha yake. Lakini pili, anatambua ya kwamba yeye ni miliki ya Yesu. Pale anasema ambaye mimi ni wake. Bwana asifiwe. Na wewe unapaswa kujua hilo unapopita kwenye dhoruba. Hoji imani yako, hoji msimamo wako ambao umekuwa nao, hoji huo uwepo wa Mungu ambao unasema unao kwenye maisha yako. Kweli utakupitisha kwenye hiyo dhoruba? Kwa sababu Yesu amekusudia, anataka ufike ng'ambo, kwa sababu yule Mgerasi lazima afunguliwe. Wale wote waliofungwa upande wa pili ambako hatujafika bado lazima wafunguliwe. Lakini kama una uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kama wewe haujui kwamba ni miliki ya Mungu, unapofika unakutana na yule Mgerasi akisema utakimbia. Ukijua wewe ni wa Yesu na unamilikiwa na Yesu, wala hautoyumbishwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu uwepo wa Mungu utafungilia mbali kila aina mapepo, kila aina utendaji wa adui lazima utokomezwe, kwa sababu unaye Yesu ambaye anakumiliki na ni mtenda maajabu. Lakini jambo lingine tunaona Paulo alijua ya kwamba yeye ni mradi wa Mungu. Paulo alijua he is God's program. Yeye ni mpango wa Mungu, yani ni mradi wa Mungu kuhakikisha kwamba Rumi inafikiwa, Wakorinto inafikiwa, sijui kina Agripa wanahubiriwa. Hakuna cha kuondoa ule mradi. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo pamoja na kujua kwamba unaye Yesu kwenye maisha yako, unamilikiwa na Yesu, ujue wewe upo katika mpango wa Mungu. Kuna watu ambao mimi sitowahubiri ng'o, utakutana nao wewe tu. Unatambua una uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, unatambua wewe unamilikiwa na Mungu, unatambua kwamba wewe ni program ya Mungu. Juzi nilikuwa nazika kijana mmoja pale. Yule kijana tumehangaika sana, lakini kwa sababu akiwa hai alitangaza, mimi ni mtu wa Mungu, nimeokoka. Baba mtu wa imani nyingine, mama walao tuko naye. Alipokufa kijana, baba anasema namzika anavyojua, ushahidi utakusuta. Tukaenda naye we, memzika mwenyewe, kwa sababu alitangaza, alijitambua, mpaka polisi, toa ushahidi, kama hivyo wanavyofanya washuti. Tukapeleka, jamani, huyu ni mlokole huyu, hamwezi kumzika vinginevyo, mnamsaliti. Na sisi tukimkataa kwa sababu ya hizi timbwili timbwili, tunamsaliti. Tumemzika Kikristo, lakini si kwa sababu ya kutimiza mila na desturi. Alitangaza, alisema, alijua. Bwana asifiwe. Kwa lazima uwe makini na ujue ya kwamba unauhitaji uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, unamilikiwa na Mungu, upo katika mpango wa Mungu, upo katika makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe. Upo katika makusudi ya Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 24. Usiyumbishwe na hizo kelele. Simba anaunguruma huko. Hakuna simba anayeunguruma, kuna simba mmoja tu, simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 27:24 anasema, akaniambia usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Bwana asifiwe. Usiogope, utafika tu mbele ya Kaisari na utasimama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upo katika mpango wa Mungu, upo katika makusudi ya Mungu. Mstari huo wa 20 anasema hivi pia. Anasema tena, tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, una ulinzi kamili. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema kwenye chombo chako simruhusu Yona akae. Muoji. Siwaruhusu watu wakae karibu na wewe ambao hauzungumzi nao habari za imani. Sema nao, kwa sababu makusudi ya Mungu ni kwamba waifikirie toba, wasifaidike tu na matoleo ya Mungu bila roho zao kuokolewa. Bwana asifiwe. Lazima wafike mahali wanapokubali na kutambua kwamba kazi yao inaenda vizuri kwa sababu wewe ni mwaminifu na uibi, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Unatambua wewe ni upo katika mpango wa Mungu, katika makusudi ya Mungu, na mali zao zinalindwa. Uwaambie yuko Yesu anayependa maisha yenu na amekufa kwa ajili yenu na mnapaswa kuokolewa. Bwana asifiwe. Kwa sababu dhoruba itakapoinuka, haya yote wanaweza wasiyafaidi. Bwana asifiwe. Kwa ni lazima tuwe makini. Lakini jambo lingine tunaona Mungu anatoa ahadi. Amemwambia Paulo, utafika ng'ambo, utafika kwa Kaisari. Yaani Mungu akishasema, hiyo ni amri, imekuwa. Bwana asifiwe. Hakuna wa kutengua hilo wala kubisha. Kwa hiyo narudi kwenye mstari wetu wa kwanza, Yesu aliposema na tuvuke twende ng'ambo. Ukisoma hizo injili tatu, Marko, Luka na Mathayo, maandiko yananiambia walifika ng'ambo, kwa sababu yeye hakuna anayeweza kutengua kauli yake. Bwana asifiwe. Yeye ana mamlaka, yeye ana uwezo, yeye ana nguvu, yeye anaweza kutenda mambo makubwa na zaidi ya yale tuyawazayo na kuyaomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu, haijalishi umepita kwenye dhoruba gani mpaka dakika hii na kuita leo, unapaswa kuwa na moyo mkuu. Bwana asifiwe. Umekuja mbele za Mungu aliye hai, wala hajafa, na yungali katika shughuli za kuwahudumia wanadamu na kuwatendea mema. Bwana asifiwe. Waibrania sura ile ya 10 mstari wa 23. Waibrania 10:23. Hata watu ambao wanasikiliza, umehangaika mno, umemaliza waganga, sasa hivi unajaribisha jaribisha kama yule mwanamke, nakupa shauri, yupo mmoja tu unayetakiwa kumwamini, na huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu uwepo wake utabadilisha maisha yake.
Maisha yako. Nguvu yake itabadilisha hatima yako. Nguvu yake itabadilisha mwenendo wako, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yeye ni bingwa wa yasiyowezekana. Waibrania 10 mstari wa 23 anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Aliyesema na tuvuke kwenda ng'ambo sio mwanadamu. Huyo ni mwanaume wa wanaume. Huyo ndiye aliyeshuka kutoka mbinguni juu, akaja akafanya shughuli zake zote. Na kwa taarifa yako, yote aliyoyasema Yesu akiwa hai, hili liwe hivi, hakuna aliyebisha. Hata alipokufa siku ya tatu nitafufuka, akafufuka. Ndio maana nakwambia dhoruba unayoipitia wewe ni jambo la kawaida, ni jambo dogo tu hilo. Bwana asifiwe. Ni jambo dogo tu. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuhakikisha kwamba unamkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unapomkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha kubali tu, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ukishafanyika mwana, una mamlaka isiyo kwa kawaida. Bwana asifiwe. Una uwezo usio kwa kawaida, na lazima huo uwezo uwe unautumia. Unatumia uwezo wakati wa kuomba unaomba, wakati wa kuimba unaimba, wakati wa kusifu unasifu, wakati wa kutoa unatoa, wakati wa kufunga unafunga. Hayo yote yanadumisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Waefeso sura ile ya 3. Waefeso 3 mstari ule wa 20 na 21. Naona hizi 20 21 tumesoma sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waefeso 3 20 21. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya nani? Ndani ya nani? Bado. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukishakuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, wewe kazi yako tu ni kusema amina. Kazi yako ni kukumbuka Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kukumbuka niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo anasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu hilo ndilo ambalo utakuwa unacheua tu. Anasema hili hili hili, unasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Fanya hili, fanya hili, imeandikwa. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Twende huku, twende kule. Unamwambia shetani na kukanyaga, upo chini ya miguu yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu amekufa kwa ajili yetu na yuko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Kila mmoja mwana wa Mungu, changamka. Mwaka ndio unaanza. Kama ulijaribu jaribu kufanya kazi, kuamini, kuhubiri, kuomba Januari mpaka Juni, usijaribu. Sasa hivi unabadilisha kauli, badala ya kujaribu sasa unaanza kufanya kwa kuamini. Bwana asifiwe. Usijaribishe, hakikisha unafanya kwa kuamini, na unapofanya kwa kuamini na muamini Mungu. Tunapofika ng'ambo, nyimbo zote zilizoimbwa zile za sifa, nilikuwa nafurahia tu pale ofisini, sema Roho anatembea, tutaimba na Bwana ng'ambo yetu, tutaimba na Bwana ng'ambo yetu, tukizu. Hatuwezi kuimba kama hatujavuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kukabili dhoruba aina yoyote, kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Na wazungu wanasema God with us we are a majority. Yaani Mungu akiwa na mimi, weka watu 1000, 5,000, bilioni 1, hata wainue dhoruba aina gani, sio shughuli yangu. Mimi nimefichwa ndani ya Yesu, Yesu ndani ya Mungu. Wakolosai sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Napenda andiko hilo. Hata niliposikia mpendwa anasema ukisikia kwenye bati unaibuka, ukiwa ndani ya Yesu unatulia tu, kwa sababu kabla hujanigusa unamgusa Mungu, unamgusa Yesu, ndio unanigusa na mimi.
Bwana asifiwe. Ndio maana nasema tunahitaji uwepo wa Mungu. Dhoruba ya aina yoyote, hakikisha unakagua uwepo wa Mungu uko sawa sawa, yale ndiyo mafuta, unacheki kechi. Bwana asifiwe. Jambo la tatu na la mwisho, nguvu ishindayo dhoruba zote. Nguvu ishindayo dhoruba zote, na hiyo nguvu ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Marko 6:53 hadi 56. Marko 6:53 6 hadi 56, Biblia inasema hivi: hata walipokwisha kuvuka, amen, amen, walivuka mpendwa. Hata walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakazunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Mstari wa 56, na kila alikokwenda akiingia vijijini au mjini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ingawa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakafanya nini? Wakafanya nini? Uponyaji wako umefika. Dhoruba yako inakwenda kukoma leo. Dhoruba yako inakwenda kukoma. Amejaribu shetani, amejaribu, amejaribu, amekosea. Tunakwenda kuikomesha hiyo dhoruba. Marko sura ile ya 5 mstari wa 25 hadi 29. Marko 5:25 hadi 29. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, sijui dhoruba yako imekaa kwa muda gani, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, sijui imeteswa kwa mikono ya matabibu wangapi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kisimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, je, umesikia habari za Yesu? Na kuuliza, je, umesikia habari za Yesu? Nitakuona namna utakavyoomba leo. Bartimayo aliposikia habari za Yesu, Biblia ya Kiingereza inanifurahisha. Walipomwambia keep quiet, the Bible says he prayed the more. Walipomwambia nyamaza kimya, alizidi kuomba, kwa sababu alijua hapa nikikosa fursa hii nitaishia kusikia tu ng'ombe ana rangi ya bluu, ana rangi gani, ana rangi, nataka kuona. Bwana asifiwe. Ndicho alichokifanya hata huyu mwanamke. Ilikuwa ni kinyume cha taratibu, ametengwa. Lakini anasema sasa kutengwa, kuwa mbali na jamii hii, sawa. Sasa aliyekuja kati ya jamii hii sio wa jamii hii, ametoka mbinguni, na nimesikia mengi, na tatizo langu ni dogo. Akalipa gharama, akasonga, na dhoruba yake ikakoma. Ndio maana leo sikuambii kinadharia, nakwambia dhoruba yako itakoma. Tufani yako lazima itulie. Bwana asifiwe. Mstari ule wa 29 pale niruke. Mara chemchemi ya damu yake ikafanya nini? 29 kanisa. Mara chemchemi ya damu yake ikafanya nini? Naye akafanya nini? Na wewe utafahamu leo kwamba umeupata uponyaji. Na wewe utafahamu kwamba dhoruba yako imekoma. Utafahamu kwamba tufani imekoma. Bwana asifiwe. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake, na Yesu alijua, Bwana asifiwe, kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna muujiza ulitokea ambao si wa kawaida. Yesu alijua, pokea muujiza alijua. Kwa hiyo miujiza inapotokea pia, wapendwa, tusilazimishwe sana kutoa shuhuda. Bwana asifiwe. Tusilazimishwe. Yaani huu muujiza wa bure bure tu Bwana kaufanya kwa neema zake. Kwa nini usiuzungumze? Usipouzungumza unazuia utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Ni lazima uwe ni mtu ambaye unamshukuru Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu amekutendea, ili akutendee tena lazima uwe ni mtu ambaye unashukuru. Waibrania sura ile ya 4. Waibrania sura ile ya 4. Nataka nikuandae twende tukafanye maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua wapo watu ambao wamehangaika na hata hapa umekaa unajiuliza sijui ile hali itakuwaje. Hata kama haujui, yupo Anayejua. Bwana asifiwe. Yupo anayejua. Hata kama shetani amekusanya majeshi yake yote, Biblia inasema kanisa limejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu yote haitalishinda kanisa. Je, wewe ni kanisa? Nakuuliza, wewe ni kanisa? Waibrania sura ya 4 mstari wa 15 anasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa nasi tulipokuwa katika chombo chetu pamoja naye, bila kufanya dhambi. Mstari wa 16 anasema, basi na tukikaribia kiti cha neema. Leo tunakwenda kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa dhoruba. Tunakwenda kukikaribia kiti cha rehema leo. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Yohana 10:10, kuna mwizi amekuja, kuna shetani kainua dhoruba, kuna shetani anafanya yasiyofaa, amesogelea biashara yako, sogelea ndoa yako, sogelea watoto wako. Na wengine unasema watoto hao watukutu tu. Hamna, mtoto wako anapaswa kuwa baraka kwako. Bwana asifiwe. Mtumishi mmoja walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu, anatoka eneo moja anaenda eneo nyingine. Aliwafundisha watoto wake kuomba. Mzazi nisikilize sana. Wakati safari inaanza, alishuhudiwa moyoni mwake kwamba safari itakuwa ngumu, kuna watu wanaweza kupoteza maisha. Yeye aliyepata ule uvuvio alianza kuomba, akaomba, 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 akafika mahali ambapo eneo hilo lilikuwa ni hatari, akachoka, akasahau uvuvio aliopata ule mwanzo, akanyamaza, akaacha kuomba. Dakika ile ile watoto wakapata uvuvio, kemeni roho ya ajali dhidi ya baba yenu. Wakaanza kuomba watoto, kemea. Gari kapinduka mara 10, kigiri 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 kigiri. Watu aliyekuwa nao mle wakatangulia mbele za Bwana, wakaenda huko. Peke yake akatoka amepatapata majeraha, akachukua watu wakampeleka, akaenda hospitali, akapigwa mke wake simu, akaja akamcheki, wakaenda nyumbani. Wanafika nyumbani, yeye alikuwa kwenye gari anaandaliwa kuleta. Watoto wakamuuliza, mama, baba yetu yuko wapi? Akasema anakuja. Sema unajua, hawajajua kwamba baba wao kapata ajali, anaambiwa tu analetwa. Anambia, unajua tulipata uvuvio, tukapatwa tunasukumwa. Muombeeni baba yenu, kemeni roho ya ajali. Hey, mama ndio anashtuka, maskini. Kwa hiyo hawa ndio wamesaidia. Kwa hiyo usiwachukulie wanao, unajua bado watoto, waelewe, wafundishe, wasimamie, waoneshe. Hata dhoruba inapoinuka wewe haupo, wataishinda tu. Moshi mwaka 2016 kama sikosei, mwezi wa 8, mwezi wa 8 tulikuwa kwenye kazi ya Bwana, ndio nilipigiwa na simu mimi niende zangu Bongo. Sasa tukiwa kule alitoa ushuhuda. Watoto wake ametoka kanisani ni hapa, labda nyumba ya 5 ndio wanaishi. Kwa hiyo watoto wakaondoka wanaenda nyumbani. Njiani mmoja mdogo akavamiwa na mapepo. Kwa yule kaka mkubwa akamchukua akawa anamkokota anaenda naye nyumbani, anamkokota. Akafika nyumbani akakumbuka baba anakemeaga mapepo. Kwa jina la Yesu umeshindwa shetani. Haufi. Kemea, kemea. Baba kule akamaliza shughuli zake naye anasukuma wai nyumbani, anakuta mtoto anakemea, mtoto anakemea, akamaliza ile kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kulikuwepo na ufahamu na uelewa na imani. Kwa hiyo watoto wasiachwe. Bwana asifiwe. Tusiwaache wale wasiokuwa na imani ya kweli, wao wana bidii kuwafunza watoto wao. Hapana, twende mwendo wa ziada wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwivi haji ila aibe, achinje, aharibu. Lakini Yesu anasema mimi nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe na utele. Kwa hiyo lazima tupambane naye, lazima tumkabili dhoruba zinazoinuka. Mpendwa, kama maisha yako sawa, huyo ni shetani tu. Bwana asifiwe. Na kuna wale anasema mimi niko katikati. Usiwe katikati, amua leo, nenda upande mmoja, kisha simama upande mmoja, dhoruba inainuka, wewe kazi yako ni kutulia, unamwabudu Mungu tu, unamwimbia Mungu, unamsifu Mungu, kwa sababu unajua ng'ambo nitafika tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana 10 mstari wa 10 anasema pale, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, ili wawe na uzima, ili niwe na uzima, ili tuwe na uzima, kisha wawe nao Kisha wawe nao tele. Kwa hiyo anayekwambia mwaka huu mbaya, mwambie bado. Yohana 10:10 lazima itimie. Bwana asifiwe. Mathayo 28, enendeni ulimwenguni, tuliambiwa corona ikija tusite, hatusiti. Bwana asifiwe. Yaani hapa hata wale ambao mnapata nafasi ya kuhubiri kwenda maeneo fulani, enda kwa kasi. Bwana asifiwe. Mimi nishatawanya tawanya tawanya kila kitu. Kwa hiyo hata wakati huu hii nguvu inayoshinda kila dhoruba, wapendwa, tuitumie. Haifai jirani yako anapiga makelele na kapwa, biashara yangu haiendi. Nenda pale, bandika mikono kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii biashara itafanya kazi vizuri. Kwa jina la Yesu hii familia itatulia. Ndio namna kumdhihirisha Mungu, wamjue Mungu wako na Mwokozi wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni mwema na ametupa fursa na neema ya kukikaribia kiti cha rehema tupate msaada. Unajua kusoma Biblia raha sana. Maisha yako yakiwa sawa, raha sana. Bwana asifiwe. Mtumishi mmoja marehemu sasa hivi amelala hotelini, kiti kikasukumwa na shetani, kiti kikasogezwa. Akaamka, kwa anaitwa mtume wa imani. Alipoamka akaona dhoruba hii, shetani anajaribu kunitisha ili nianze sasa kwa jina la Yesu na ukemea. Akamwambia, umetikisa kitanda umekileta huku, nalala hapa hapa. Na hapa mawili, either uone aibu kwa sababu asubuhi naamka au kirejeshi. Kalala kita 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 kikarudi, katulia. Bwana asifiwe. Mamlaka sio tu kukemea pepo, hata yale unayokumbana nayo mwenyewe. Hili hata mchungaji simwambii, nitapambana nalo mpaka nifike ng'ambo. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, kuna mambo mengi makubwa ambayo lazima afanyike na watu wa Mungu. Lakini ni pale ambapo tutakuwa na moyo mkuu, tutachangamka. Haya mataasisi mengi wanasema consultancy sijui nini. Mimi nasemaga ile mitaasisi inatakiwa iendeshwe tu na walokole. Sababu ni swala la hekima na maarifa. Hii hapo utapata sana kama Paulo alivyowashauri. Bwana asifiwe. Hapa punguzeni hili, fanyeni hivi. Wanatakiwa tu wawe watu wa Mungu, kwa sababu wewe ukisema uongo si unajua adhabu yake. Sasa watu wa mataifa wanachukua mamilioni ya adhabu yake, hata hawajui, wengine wanadanganya, wanalipwa tu hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tuchangamke, dhoruba imekwisha, na hata ikija nyingine tutapita tu, kwa sababu kuna njia ambayo Mungu ameiandaa, tunapita humo humo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, uko tayari kwa ajili ya maombi? Uko tayari? Uko tayari? Simama kwa miguu yako. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, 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 haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Inua sauti yako, mwabudu Mungu aliye hai, ambaye hafananishi na kitu chochote. Mzee wa siku, wale wazee 24 mbinguni wanamwabudu, wanamwadhimisha na kumshangilia kwa sababu ametukuka mno, kwa sababu ameinuliwa mno, kwa sababu yeye kwake hakuna lisilowezekana. Mwadhimishe, mshangilie, kwa sababu hata sasa amekuwa upande wako. Yeye ni Ebeneza, hata sasa ametusaidia, ametutunza, ametulinda, ametuhifadhi, ametutetea, ametupigania, ametuepusha na kila aina dhoruba, kila aina tufani. Libariki jina la Bwana, litukuzwe.
Jina la Bwana. Hata kama kuna tufani, unasikia tufani linavuma, unasikia sauti, unasikia ngurumo la ghadhabu, wewe mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana. Mtukuze Bwana. Hata wewe unayetufuatia kwa njia ya mtandao, mwadhimishe Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Amekuvusha, amekutunza, amekutetea, amekupigania, amekukinga dhidi ya ajali, amekukinga dhidi ya hasara, amekukinga dhidi ya mashambulizi ya adui. Mwadhimishe, mshangilie, msifu Mungu aliye hai. Kanisa liombe, kanisa liombe, vijana waombe, watendakazi waombe, viongozi waombe, kila mahali ni wakati wa maombi na lazima tuombe. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, walipoomba pale mahali walipokuwepo palitikiswa. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa dua, ni wakati wa sala, ni wakati wa dua, ni wakati wa sala. Umehangaika na dhoruba ya aina gani? Umehangaika na mlima wa aina gani? Umehangaika na bahari ya aina gani? Umehangaika katika vita vya aina gani? Umehangaika katika ugonjwa wa aina gani? Leo ninakupa shauri. Umekuja mbele za mfalme wa wafalme, umekuja mbele za Bwana mabwana, umekuja mbele za Bwana wa vita, umekuja mbele za moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Kila aina ugonjwa anakwenda kuukausha, kila aina laana anakwenda kuifutilia mbali, kila aina utendaji wa adui Bwana anakwenda kuondoa, Bwana anakwenda kuondoa, Bwana anakwenda kuondoa kwa jina la Yesu. Sema na Mungu aliye hai, kabili ile dhoruba, kabili ile dhoruba, kabili ile dhoruba. Lazima uvuke ukamfungue mama yako, lazima uvuke ukamfungue kakako, lazima uvuke ukafungue watoto wako, lazima uvuke ukamfungue mwajiri wako. Kemea kila aina dhoruba, kemea kila aina dhoruba. Dhoruba kwenye biashara yako. Umefanya biashara na mwingine anaanza hiyo biashara, anafanikiwa, anapata wateja. Wewe uko pale hauna wateja, haufanikiwi. Tuliza hiyo dhoruba, tuliza hiyo dhoruba, tuliza hiyo dhoruba, tuliza hiyo dhoruba. Mtaji wangu hauwezi kuzama kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Nataka tutume salamu kutoka hapa Zanzibar. Wengi wamesema mwaka utakuwa mbaya. Wengi wametamka maneno mbalimbali, lakini Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Maneno yasiyokuwa na maana hayawezi kutuharibia mwaka huu. Simama sasa, tugeuze maneno yao. Tengua maneno yao kwa jina la Yesu. Tengua maneno yao kwa jina la Yesu. Mwaka utakuwa ni mwaka wa baraka. Mwaka utakuwa ni mwaka wa ushindi. Mwaka utakuwa ni mwaka wa maendeleo. Mwaka utakuwa ni mwaka wa kuvuka, kufika katika ng'ambo yetu. Tutafika katika ng'ambo yetu. Tutafika katika ng'ambo yetu. Tutafika katika ng'ambo yetu. Geuza maneno ya kinyume. Geuza matamko ya kinyume. Geuza, Inua mikono yako juu. Kama upo hapa na hujampa Yesu maisha yako, hata wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya radio na kwa njia ya social media, hiyo ni hatua ya kwanza. Pale ulipo nakupa dakika chache, jikabidhi mikononi mwa Mungu. Zaburi 51, Daudi anatubu pale, jikabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu akurehemu, Mungu akusamehe, uweze kukikaribia kiti cha rehema cha Mungu ukiwa na moyo safi. Amini umechukua hatua hiyo, na hakikisha baada ya ibada kwa ujasiri watafute viongozi, wachungaji, mwambie nimeokoka, nimempa Yesu maisha yangu, naomba mnisaidie kuendelea katika maisha haya. Naomba kanisa kwa pamoja tuinue mikono yetu. Hata wale ambao wanatufuatilia popote ulipo, inua mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu, sante Mungu wa mbinguni, kwa sababu kwa hakika wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Farao alijaribu kubisha, ulimtuliza. Bahari ya Shamu ilijaribu kuonekana kitisho, uliituliza. Wana wa Israeli ukawatunza jangwani, na hali zozote zile za kinyume ulizituliza. Mto Yordani ulisimama pale kwa miaka yote, ulikuwa pale, haukuwahi kukauka. Lakini siku moja kwa ajili ya wana wa Israeli ulipasua bahari ya Shamu, ulipasua mto Yordani na wanao wakavuka na wakafika ng'ambo. Baba, ni maombi yetu, tumeingia katika nusu mwaka, tumeingia katika sehemu ya pili ya nusu mwaka. Baba, tunakusihi kwa jina la Yesu, kama kanisa tumeomba, nasi tunaamini kama ulivyowaambia wanafunzi, changamkeni. Ninaliambia kanisa, changamkeni. Kama ulivyowaambia wanafunzi, msiogope. Ninaliambia kanisa lisiogope. Najua wapo visiwani na wapo ambao wanatusikiliza, wapo kwenye maeneo mbalimbali, wakitazama hali wanaona dhoruba tu, wanaona mawimbi tu, wanaona tufani tu, lakini Kristo uliambia dhoruba tulia. Nami natamka mchana wa leo, kila aina dhoruba tulia. Dhoruba katika biashara za watu wa Mungu tulia. Dhoruba juu ya uchumi wa Tanzania tulia. Dhoruba juu ya biashara za watumishi wa Mungu, za waongofu wapya, za wachungaji, za watu mbalimbali ambao Mungu wamekukimbilia wewe, hizo dhoruba ninazinyamazisha kimya, zikatulie. Watoto wa watumishi wa Mungu wanafanya mitihani, na Bwana kanisa limeomba, tunasitisha kila namna utendaji wa adui, kwamba tauni korona haitakuwa na athari juu ya mitihani na matokeo ya wanafunzi kwa jina la Yesu. Maneno yoyote ya maadui, iwe wamekaa chini ya bahari, iwe wako kwenye misitu, iwe wapo katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema tumeketi juu pamoja na Kristo, na kwa nafasi yetu tunamtangazia shetani maneno yako, laana zako, matamko yako, tufani unazojaribu kuziinua, tunazitawanya kwa jina la Yesu. Kila ina ugonjwa ambao umeitabisha ile familia, kila ina shida ambayo imeitabisha ile biashara, ile kazi, ile shughuli, ule mradi umesuasua vya kutosha. Mchana wa leo ninatamka ile biashara ikasonge mbele, ile familia ikaungane kwa pamoja, ile ndoa ikatulie, ule mtaji ukapatikane, wateja wapatikane kwa ajili ya ile biashara. Na Mungu, kuanzia leo watoto wako wakaimbe amenitendea. Kila mmoja akaimbe amenitendea. Kila nyumba iwe na furaha mwaka huu, kila nyumba iwe na shangwe mwaka huu. Kila mahali ambapo watu wako wapo, kukawepo na vigelegele, kukawepo na shangwe kwa jina la Yesu. Mungu umesema tumpinge shetani naye atatukimbia. Sio tumkimbie atatukimbia, tumpinge. Na Paulo anatupa mfano ulio bora, anasema kule Efeso nalishindana na hewani. Mchana wa leo kila aina ya hewani anayeshindana na kanisa, anayeshindana na vijana, anayeshindana na kina mama, anayeshindana na kina baba, kama kanisa tunashindana naye na Shinda kwa damu ya mwana kondoo, tunamshinda kwa neno la ushuhuda ya kwamba sisi tumo ndani ya Kristo, ambaye Kristo yupo ndani ya Mungu, na kwa sababu hiyo hawezi kutugusa. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi kwa jina la Yesu. Mungu tunakushukuru kwa sababu tunajua imekuwa, tunajua imekuwa, tunajua imekuwa, tumefika ng'ambo. Gereza amefunguliwa, ile himaya tumeitwaa, ile ofisi tumeitwaa, ile biashara tumeitwaa, ile kazi tumeitwaa, ule ushindi tumeutwaa kwa jina la Yesu. Sante Mungu wa mbinguni kwa sababu imekuwa. Pokea utukufu, mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu tumeomba.